Bana, ni vita ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba akiwa ugenini dhidi ya Vipers anafanikiwa kuondoka na alama zote tatu na kurudisha pengine yale matumaini ya kusonga kwenye hatua ambayo inafuata. Goli pekee la Henoc Inonga Bacca likipeleka furaha upande wa Msimbazi Simba. Niko hapa na Pasi Milioni. Bana, habari?
Bana, fresh fire moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana wana Simba wote, wapenzi na wanachama Simba Sports. Nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana sana viongozi wangu wakiongozwa na Alhaji Master Plan Try Again. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno.
We, leo naona mpaka jino la huko Pasi Milioni linaonekana.
Nashukuru sana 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 wachezaji wangu wamepambana, yani wameniheshimisha kwa kweli, wameniheshimisha sana mzee wa Pasi Milioni. Nimefarijika. Leo ndo tumeanza kucheza ile klabu bingwa ya Afrika.
We, yani taarifa unatoa mapema?
Leo tumeanza klabu bingwa, tumeanza klabu bingwa na nimewapongeza wachezaji wangu, wamejituma, wamepambana na at least tumewasaidia hata TP Mazembe, yani hawa si ndio waliwatoa TP Mazembe kwenye klabu bingwa. Kidogo tumewafuta majonzi TP Mazembe.
We, kwamba mmewalipia visasi.
Nimefarijika mno, nimefarijika. Ndio maana yake, ndio maana yake. Hawa ndio waliotoa TP Mazembe mpaka wamekwenda kwa upande kule ambako wanakitoa kwa wale waliofeli, walioshindwa. Si tumeonyesha kwamba Simba timu moja kubwa, watakuja Lupaso kama kawaida, watakula za kutosha, tutapiga pira kubwa mno. Kwa sina wasiwasi. Target ya wana Simba ni kuwa nafasi ya pili. Ndio tushaanza klabu bingwa, ndio hii hapa. Tushapata alama tatu. Lupaso akija tunapata alama tatu, nafikiri wiki ijayo. Tukitoka hapo wanakuja wale Roya tunapata alama tatu. Shughuli tushamaliza kaka.
Mmemaliza.
Tayari target yetu ile ile. Nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana viongozi wangu.
Bana, Pasi Milioni ulitegemea goli pengine la Henoc Inonga Bacca.
Sababu mashindano ya kimataifa kila mchezaji inabidi acheze kwa kujituma, kwa kucheza kwa kupambana. Haijulikani nani anafunga, nani mnacheza mpira wa aina gani. Cha muhimu ni kupata alama tatu, na ndio hicho kitu ambacho kilichotupeleka Uganda Kampala kwenda kupata alama tatu, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia. Paul Inonga Bacca anajulikana master tackling, ametuheshimisha wana Simba, ndo kama ulivyoona. Kwa hiyo Simba jinsi ilivyo sasa hivi, yoyote yule anakufunga kwenye ile kombe la klabu bingwa barani Afrika, dada yangu.
Una goli moja pengine umeridhika nalo.
Ando klabu bingwa target ni alama tatu. Hii magoli mengi nini inategemea timu imejipindua kiasi gani. Na mwenyewe umeona tumekosa kama magoli manne, lakini tulipata ile moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, alichotupa hichi kinatosha. Ametuheshimisha wana Simba, ametuheshimisha mno. Tumefarijika, tumefarijika.
Pasi Milioni leo sijaona ukivaa jezi. Imekuwaje au ulikuwa unategea kwamba ikikaa vibaya?
Hapana, hapana, unajua jezi ndo kwanza zimeshaanza kutoka. Mimi mwenyewe tu ratiba zilikuwa zimekwenda tofauti tofauti. Nafikiri za hizi za Visit, nafikiri kuanzia kesho na kesho kutwa kwa kupitia Fred Vunjabei tutaenda kununua, na anachoambia wana Simba, Visit Tanzania tununue kwa wingi, mzigo tayari ushaingia wa kumwaga. Kwa hiyo kila mtu kesho tuwe na Visit wiki nzima, Visit, Visit, Visit. Tumeheshimisha Tanzania yetu, tumeheshimisha Tanzania yetu.
Akija nyumbani pia anakula za uso.
Ndio maana yake target ni alama tatu, ni alama tatu muhimu. Lupaso wenyewe wataona, watu waamini kitakachowatokea. Tayari tushafungua akaunti ya point ya klabu bingwa tayari, ndio kama unavyoona. Tumefarijika, tumefarijika mno. Nimepata taarifa hata meneja wa Vunja Bei, mkurugenzi wa uwekezaji Erasto naye yuko Uganda naye katika kuichagiza timu yetu ipate matokeo, na kama ulivyoona Ahmed Ally Nicolaiza na baadhi ya mashabiki wenzetu na wanachama wenzetu walikuwepo Uganda, na umemuona Ahmed Ally Nicolaiza akutaka tabu, sijui apande aeroplane wala nini, akasema mimi napanda Uswakima na kuwa na mashabiki. Ndio Ahmed Ally huyo hapa. Ana baya.
Makambambamba.
Ana baya, sio kama Zuena Ahmed Ally.
Abadiliki.
Badiliki, sio kama Zuena miaka 51 mara useme ume upande wa pili haiwezekani. Ahmed Ally sio Zuena.
Bana, wana Simba wale ambao walikuwa wamekata tamaa, na wewe ni mmoja wao, ulikuwa una imani?
Ndio maana yake, ndio maana anachoambia wana Simba, mnyama Simba, wazee wetu walisema huu ni Simba Sports. Mnyama Simba katika 100%, 75% huwa anapata tabu sana mpaka kufanikiwa kumtafuna mnyama. Kwa mnyama Simba 25% ndio anafanikiwa. Hiyo ndio Simba Sports. Nachoambia tushaanza kucheza klabu bingwa mdogo mdogo ndio zetu. Kama tuondoki ndio tunaondoka.
Ndio mnaenda.
Kama hatuchezi ndio tunacheza. Si umeona shughuli ya Clatous Chama ile? La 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 la.
Kibu D.
Hatari B2 bomba sila moja Kimarekani ile kama design ya popo. Anapiga, anatulia, anakwenda, anawakimbiza, anatulia, anatumia nguvu, atumii nguvu, kajidondosha kama anadondoka kama adondoki. Umemwona Clatous Chama? Inakwendea Chama inabidi lazima atafutie ulinzi binafsi.
Watu watatafuta Mahali pa kukimbilia.
Chama lazima atafutiwe ulinzi binafsi wa kumlinda. Shughuli anafanya Chama ni kubwa mno. Na kama bechi langu la ufundi nafikiri kama lilinisikiliza, ujue Clatous Chama usimpangie majukumu kwamba eti tokea pembeni, wala wewe muache, mwambie wewe ucheze mpira, mimi nachotaka matokeo. Ndio maana utamkuta mara uko kwa Aishi Manula, mara uko kwa Kapombe, mara kwa Shabalala, mara yuko kwa Yero Masai Putin, mara si yuko mbele huko kwa kina Saido, mara si yani bana, tumefurahi wana Simba kama unavyotuona
Bana, wiki hii iliyopita pasi milioni mmetambiwa sana na watani. Sasa hivi sana nyinyi mnarudi kwenye mstari.
wale washakuwa watani, lakini kwenye level zile za CAF na level za FIFA tushaachana nao. Ndio maana hata rafiki zangu wale kamati Lombaya kina Dumba niliwaambia wasiwe na wasiwasi, Simba yetu tunakokwendea hii mdogo mdogo, kama tuondoke ndo tunaondoka. Nashukuru wamenisikiliza, tuko pamoja, ndo kama unavyotuona tuna enjoy. Hata nimefarijika sana ule rafiki yangu Hussein Alalei wa London, ametoka London alikwenda Uganda katika kusupport timu yangu ya Simba Sports. Nimefarijika, nimefurahi mno dada yangu, nimefurahi mno.
Kwa hiyo kesho mapema airport kuipokea Simba.
Nimefarijika. Kesho Jumapili sio siku ya kazi. Si unajua tukitoka kwenye ibada tunaenda kutembelea mahabusu na ndugu yangu hapa Blaza Haji kutoka Zanzibar. Tukitoka hapo tunaangalia timu inaingia saa ngapi, tutawasiliana na kitengo cha habari bwana, timu inaingia saa ngapi, nitakuwepo airport kwenda kuwapa pongezi wachezaji wangu.
Airport.
Wamepambana, wamecheza kiume, imeonekana kabisa Simba Sports sasa ndo tayari tushaanza klabu bingwa.
Imerudi.
Yani klabu bingwa Tanzania sisi ndo timu pekee tunaocheza klabu bingwa. Simba Sports ndo michezo klabu bingwa ndo ilivyo kama hii hapa. Mdogo mdogo, goli moja tunaondoka, goli moja tunaondoka, goli moja, hivyo hivyo ndo style yetu tutakayo. Hata kijipindua hata kula za kutosha dadangu.
We, kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio maana yake lupaso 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 lupaso, tushaanza kucheza klabu bingwa tayari. Dalili ya mvua mawingu ndo kama unavyoona alichotupa Mwenyezi Mungu kwa kweli tumefarijika, tumefurahi wana Simba. Slogan yangu hata ile Simba sokuku, Simba Nyatiwi ndio hapa imeonekana Kampala Uganda. Museveni mwenyewe baada ya sikupata ile goli alikuwa anashangilia. Museveni naye Simba Sports.
Na Simba imepiga pasi ngapi leo?
Simba Sports Museveni. Leo pasi hazikuwa nyingi sana, pasi zilikuwa milioni 45. Pasi milioni 45 sio nyingi kivile, za kawaida tu, za kawaida.
Hapo Chama kapiga ngapi hapo?
Chama alipiga milioni 15, Saido alipiga milioni 10. Yani changanyiko watu wote yale kama ulivyoona leo Mzamiru Yassin Bulldozer mashine nafikiri uliona. Yani tumefarijika, tumeenjoy na Simba leo kama kawaida, tuna fly fly. Rafiki zetu wote wale wa Kagera pale ambao nao walikwenda kule wakinamini kila hama kutoka Kagera walishiriki nayo kwenye game yetu ya Kampala. Kwa kweli nawashukuru, cha kuwapa sina, kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno, nimefarijika mno leo. Ndugu zangu wa Dodoma tena hapo, Johnson Mbonea, Josia walikuwepo.
Yaani mimi nilikuwa nakutazama, unajua muda mechi inaendelea, yani pasi milioni unaruka ruka pale.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana yake. Yaani mwana Simba wote lazima ufurahi. Unajua kwenye mashindano unaangalia mashindano gani umepata matokeo. Kwenye shirikisho ukipata matokeo unakuwa ufurahi kivile kwa sisi wana Simba. Sisi kwenye klabu bingwa hapa ndo tunauchunapo. Na kweli Mwenyezi Mungu hapa tuja nimefarijika mno klabu bingwa mimi kupata matokeo na hasa kumfunga huyu mbabe wa TP Mazembe dadangu. Nimefarijika mno.
Yaani kwa nini mbabe wa TP Mazembe unakazia sana?
Alimtoa TP Mazembe. TP Mazembe ni timu ambayo inajulikana barani Afrika, imeonekana sasa hivi TP Mazembe kuisha habari yao, wako shirikisho kule, wako na wale walioshindwa shindwa wote wako kule kwenye klabu bingwa, wametuachia wenyewe sisi. Tuna nesa nesa, tuna kina Raja na timu zingine zingine zile kama unavyoona dadangu.
Bana, nakuja kuzungumza naye. Huyu ni pasi milioni, ametambwa hapo. Amesema kwamba leo kwenye ushindi wa goli moja ambalo Simba wamepata mbele ya Vipers, Simba imepiga pasi milioni 45.
Milioni 45 pasi na shaka na yote.
Chama peke yake amepiga pasi milioni 20. Nenda kahesabu kama unabisha. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilson na hii ni Mpenja TV. Usisahau kuvaa uzi wa Vunja Bei ule wa Visit Tanzania kwa shilingi 35 tu. Bana, kutoka Zanzibari, niambie.
Yeah. Bwana, mimi namshukuru Mungu mwenye kuumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Kwa kweli tulikuwa tunaumia kwa maneno maneno ya pembeni, lakini wanajua wenye ligi yao tayari tumeingia. Bahati mzuri au mbaya tulikuja kucheza kwa Mkapa kwa kibahati mbaya. Kwanza nataka na wakubaliane na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Tanzania, wakae wakijua Raja waliotufunga sisi si level ya kusema ni Raja tukirahisi.
Yaani ukiwa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kwanza ni klabu kongwe, pili ni klabu yenye uwekezaji mkubwa, tatu wale wanaitwa tu wa Afrika, lakini hata wenyewe hawataki kuitwa wa Afrika, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi nyingine.
Kwamba ile ni level nyingine.
Kwa hiyo
Simba ni mlima mrefu sana kuupanda.
kabisa,
Sasa kule Mohamed wa tano inakuwaje kwenye uwanja nyumbani wa Raja Casablanca?
kwanza nikwambie kitu kimoja, sisi leo hatukuwa nyumbani, tulikuwa Kampala, Uganda. Kuna sehemu moja inaitwa Kachiri, ndio ile mechi ilikuwa inachezewa. Tumeondoka na pointi 3.
Kwa hiyo Simba hategemei kwamba nyumbani apate matokeo. Matokeo kwa sababu nyumbani watu walishajengeka hiyo imani baada ya kuhalalishwa ule uwanja kwamba ni wa kwetu kutokana na mazingira tunavyofanya vizuri. Umenifahamu vizuri au nirudie? Baada ya kushahakikishiwa kwamba ule uwanja ni wa kwetu, Benjamin William Mkapa mara badilishwa Lupaso, lakini msingi wake unakuja Simba Sports Club kutokana na kazi tunaoifanya. Yeyote anayekuja pale anapeana salamu.
Kwamba
Raja wamekaa miezi hii mitatu wanazipitia mechi za Simba tu
wanaziangalia bwana,
kujua mbona hii Simba inatajikana. Wanajua Al Ahly hapa ndio klabu bora Afrika ya kwanza, kapotea kabisa.
klabu ya sayari wanasema.
Na hawa walijipanga vizuri vya kutosha. Binadamu kama binadamu, na Mungu huwa anaumba yake. Bahati mbaya tulikosea, wametuhukumu. Lakini kwa sababu tumejipanga na tukichofanya tukosee zaidi, sisi tunatoka kwenye uchaguzi. Duniani hivyo vitu vipo. Kwenye uchaguzi kuna migogoro mbalimbali huwa yanatokea hapa na pale. Baada ya kukaa tukatulia, nafikiri leo mpira umeuona. Viongozi wameshikamana, uongozi wote kwa ukamilifu wako Kampala, Uganda.
Hebu tuambie namna ambavyo performance ilikuwa, kwa kudodosea matukio baadhi ambayo kwako yamekugusa.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Chama anatakiwa akae dunia yake.
Yaani hii dunia hii ya sayari ya tatu haimtoshi.
Yeye ana ya kwake. Watu wote wanafahamu hilo. Pale mipira aliyoipiga zaidi ya 48. Lakini huyu Mzamiru Yassin ni balaa kubwa. Kila la heri kwa ndugu yangu Kanote, Alhaji mtarajiwa yule, akiungana na Saido Donkiza, hawa ni malhaji watarajiwa na tunaridhia kazi ambayo wanaifanya. Kwa kweli tunaridhia. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kesho kutwa, mambo mengi mtayaona, klabu inarudi nyumbani, tunakuja kucheza mwezi ya pili, tutakuwa tuna pointi zetu ngapi? 6.
Yaani tayari. Alafu wewe uko unaikataa kweli Simba wiki iliyopita baada ya kupotezwa na Raja. Maana mashabiki wa Simba waliwaka, oh, Simba hii, oh, Simba hii, wewe uko mmoja wao.
Kwanza nataka nikufahamishe kitu kimoja. Huyu unaongea naye mtu mwingine kabisa.
Sio wao.
Mimi nimeondoka hapa kwenda Angola, nimeunganisha ndege ka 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 mpaka nimefika Angola, wakati tunacheza Angola kule. Kwa hiyo mimi sio mashabiki oya oya kabisa.
De Agosto.
Sio mashabiki oya oya. Nafanya juu chini kuhakikisha timu yangu inapata ushindi. Napambana mpaka tone la mwisho la damu. Ikishindikana huwa tunamwachia Mungu. Sisi Waislamu tunasema Mungu kunu fayakunu, akisema kiwe kinakuwa. Lakini tunatakiwa tuombe ili, kwa sababu anatuambia yeye ni tajiri, ni mwingi wa rehma.
Familia.
Kwa hiyo huwa tunaomba. Leo tumefika hapa na ndugu zangu, tumealikana kabisa kuja kuangalia mpira eneo hili. Na nilikuwa na safari nzito na nimemaliza msiba. Kuna ndugu zetu wa fulani walikuwa wanakwenda Msumbiji wamepata na ajali, watu 7 wamefariki hapo na Ngurukuru. Lakini tumeenda kufanya pale, tumerudi hapa kuja kuangalia mpira. Kwa hiyo ninachokuahidi, sisi tumeanza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mmeshaanza tayari, salamu ziwafikie.
Na wenyewe wanajua. Hayo maneno yote wanaotoa mitaani, shekhe wako shirikisho huko mama. Wako shirikisho. Klabu bingwa tuko wenyewe. Ukikuta watu wanajitamba. Yaani mpaka leo huwa mimi nashangaa kuona wapinzani wetu wanatubeza sisi. Wao wako shirikisho, sisi tuko klabu bingwa. Unapata hiyo sauti ya kusema? Unapata Marelo alisema ni matokeo ya corona na wamesajili. Marelo akasema watu wengine hawajapata vibali. Usiweze kubeza mpira, sio masiara, klabu bingwa sio masiara. Sisi tulijipanga ndani ya miaka mingi tulikuwa tunajipanga. Kwanza uwe na uongozi, pili uwe na wachezaji bora, tatu lazima uwe na wachezaji wenye kukubaliana na klabu yao. Wachezaji wa Simba wakimaliza mechi unajua kabisa ikipoteza mechi wanaumia wote kwa pamoja kabisa.
Hakuna ambaye ana
Kwa hiyo klabu bingwa inachezwa kwa mifumo na matayarisho. Uende ukacheze na Utopolo, wanahitaji sijui huko timu za mtaani, alafu uende klabu bingwa kweli? Ndio matokeo yale.
wamefunga TP Mazembe, klabu kubwa tishio barani Afrika.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Niambie wewe, TP Mazembe ana miaka mingapi hajakwenda shirikisho mpaka kaenda mwaka huu? Muda mrefu eh? Pale kuna mgogoro na bosi wao, wamepunguza baadhi ya wachezaji. TP Mazembe wana mchezaji wa milioni 7 ndio mwisho sasa hivi. Unategemea uende klabu bingwa na wachezaji wa milioni 7? Ndio mchezaji wa bei kubwa zaidi. Dada, usisikie klabu bingwa ni shughuli nzito. Klabu bingwa, bingwa wake unajua anacheza na nani? Yule Raja tuliyecheza naye sio, unajua kacheza na nani? Ujue kacheza Real Madrid, kombe la washindi. Yaani klabu bingwa ya Afrika anatoka mtu huyu mmoja anaenda kucheza klabu bingwa wa Spain na wengine na wengine.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba Simba tayari ni hivi wanapepea.
Na wewe unajua hilo. Wewe mwenyewe unajua hilo. Maana nilikuwa nakuona pale unaangalia mpira, Enonga akikosea kuupiga basi unajibana.
Ah, uongo.
Nilikuwa nakuangalia. Mimi nilikuwa nakuangalia.
Uongo.
Wewe unataka kusema hivyo.
Chama kuna moja kaipiga ila kairejesha hivi, nikakuona nawe umekuja hivi, nikasema dadangu anapotea sasa. Mimi ndio nakwambia. Sasa ninachokwambia, subiri mambo mazuri. Watu walisema mambo mazuri hayataki haraka. Uongozi umekaa, klabu mzima, viongozi wa klabu waliopita na waliopo wako Kampala Uganda leo kabisa.
Wanashirikiana.
Unachoniona mimi hapa sikuenda kwa sababu nyingi za msingi. Mechi zilizopita zote za kimataifa nilikuwa mwenyewe, lakini baadhi ya dharura zinazokufanya tusisafiri zinatokea kama familia.
Lile goli pia la Henoc Inonga Bacca dakika ya 29, 29 39.
29 bwana, 39 ilikuwa bado. Ni goli ambalo mimi nilikuwa nalitegemea. Kikweli ile goli alikuwa anatakiwa afunge Moses Phiri, lakini wao wenyewe wamepatwa kumkatalia huyu Moses Phiri, huyu atakuwa ni hatari, jina litazidi kukua. Sasa wamesahau kuna mtu ambaye mwenye bakora yake anaitwa Enoka Bacca. Ni hatari yule mtu.
Sana balaa.
Kwanza anaweza kukufanyia kitu sehemu usiyotegemea. Zile tackling zake ulikuwa unaziona pale. Leo kazipiga 9 zile. Tackle ukiondoka kwenye nani utahesabu kazipiga 9. Ni mchezaji ambaye anajiamini, ni mchezaji kama huyu mazoezi unaweza kupata pressure. Ukimwona Inonga anavyocheza. Lakini kwa sisi tunakwenda kwenye mazoezi, tunapeleka support kwa timu yetu. Sisi ilipo tupo. Ukiona tulikuwa na dharura mzito, kufariki kwa watu 7 sio mchezo, ndio maana nimekuwa hapa. Lakini sisi inapokwenda Simba na sisi tuko hapo.
Eh bana, nikuache ukapumzike.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante. Huyu pia ni shabiki wa klabu ya Simba kutoka Zanzibar. Bana ametoka msibani lakini akasema hawezi kuacha kuitazama mechi ya Simba dhidi ya Vipers pale nchini Uganda, na ameshuhudia goli la Henoc Inonga Bacca dakika 29 zikipeleka alama tatu kwa upande wa Simba Sports Club wakivuna alama tatu kwenye mchezo wa ugenini. Mchezo wa ugenini itakuwaje huko mbeleni? Tusubiri kuona. Tabasamu tuna sijauliza chochote.
Furaha kawaida, furaha kawaida. Unajua unapopata jambo jema lenye heri, lazima uonyeshe furaha. Sasa unataka unune wakati wote. Mimi muda wangu wa kununa haujafika bado. Muda wangu wa kununa Mzalamu atakuja kubeba jeneza pale ndapokuwa nimenuna, lakini sasa hivi niko hai, acha ni furahi, acha nitabasamu.
Unatabasamu. Yaani hilo goli la Henoc Inonga Bacca.
Yule anaitwa Velane, mtu mbadi.
We.
Yule mtu hatari sana, yule mtu hatari sana. Ni beki ambaye Tanzania kwenye ligi yetu kwa msimu huu toka ianze hakuna beki bora kama yule pale. Beki bora wa Kongo. Kongo nchi kubwa sana Afrika. Unaelewa? Beki bora kwenye ligi yetu ya NBC Tanzania. Kwa hiyo lazima umpe saluti zake zote.
Kwa hiyo na namna ambavyo amefunga pengine ulitegemea, kwa sababu Moses pia alionekana kwenye kikosi cha kwanza watu wakasema ehe, mwamba amerudi, lakini hajapata nafasi ya kufunga, amefunga Henoc Inonga Bacca.
Ya, na hii ni maana halisi ya kuwa na squad bora. Ukiwa na timu bora usitegemee kwamba fulani atafunga. Unakuwa na mtu wa kufunga, special wa kufunga, lakini yoyote ikimkalia sawa na kufunga. Na ndio maana unaona Inonga anatoka nyuma kabisa na kuja kufunga. Wana Simba leo tunaenda kulala vizuri, tunafurahi, unaelewa? Na hii ni maana halisi kuwa na timu nzuri ambayo usimtegemee mchezaji mmoja. Kwa sababu hizi ni mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa tunaenda kucheza na watu wakubwa tofauti tofauti, sawa. Kwa hiyo ukimtegemea mtu mmoja kuna kukwama, kuna kuumwa, kuna injury, unaelewa? Lakini Simba unavyoiona ni chimbiko la Simba. Kama nafikiri labda utakuwa kidogo bado. Chimbiko la Simba. Simba hatunaga mfungaji mmoja. Timu ya Simba fuatilia, mimi nakupa tu kwa muda mfupi, fuatilia misimu mitano. Simba ukimwona huyu ana goli 16, basi ujue anayemfuatia labda ana goli 9 na goli 10. Unaelewa? Angalia sasa hivi wachezaji wa Simba kama wawili wamefungana wote wana magoli 10 10. Unaona? Kwa hiyo ni maana halisi Simba ndo jinsi ilivyo, na sisi mpira wetu tunavyocheza siku zote, ndo maana akija kocha ambaye hajui falsafa ya Simba, sisi mashabiki tutakwambia huyu kocha hatufai. Falsafa ya Simba mpira chini, mpira burudani, mpira biliani, ndo falsafa ya Simba. Lakini ukiona tunacheza tu kama leo tumepata pointi lakini hatujafurahi.
Kwa sababu gani?
Hatujacheza mpira wa Simba, Simba lunyasi leo hatujaucheza kweli.
Hamjaridhika wana Simba licha ya kupata goli moja ugenini?
Tumelizika kupata pointi 3 ugenini, hicho tumelizika sana, na tulikuwa tuna ukame wa kupata pointi 3. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu leo katuonyesha njia, tumepata pointi 3, tumelizika, lakini lile pila mapishi, pila biliani leo halijaonekana, na yote kwa yote bado tunajitafuta, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu very soon timu itakaa sawa, matokeo mazuri mtayapata na tutazidi kunenepa.
Umezungumza, umesema kwamba leo utaenda kulala vizuri, kwamba hii wiki ukulala vizuri kabisa.
Ya, sikulala vizuri ni kweli. Hii wiki kwa kweli nilipungua. Yaani sikufichi.
Saizi naona mwili wangu unaanza kuja ghafla, unaelewa?
Baada ya goli.
Hata hiki kitisheti naona kabisa kimeanza kunishikashika.
Yaani t-shirt ilikuwa kweli limelegea.
Si unaona imeanza kunishika. Unaelewa? Lakini kwa hizi wiki mbili, hizi wiki moja na kama na nusu nilikuwa nina shida sana. Yaani nilikuwa natembea kwa kujificha hivi, maneno mengi.
Mtaani kule. Jezi zilikuwa hazivaliki hizi.
Yaani jezi sisi, unajua nikwambie kitu, shabiki wa Simba, Simba iko kwenye damu. Unaelewa? Mimi siwezi nikakataa, yani hata timu yangu ishuke daraja. Unaelewa? Ndashuka nayo daraja. Hata ifutwe ndafutwa nayo. Unaelewa? Ni kitu ambacho mimi nimekipenda. Unaelewa? Naweza nikasema laiti ungekuwa mke wangu, naipenda Simba kuliko wewe. Unaelewa? Na hii ni ukweli, haujifichi, kwa sababu mimi nikiwa na magomvi na wewe, Simba ni sehemu ya burudani kwangu. Nikichukua simu yangu hii mimi nikiingia YouTube, nikiangalia zile clip za Chama, zile magoli yale ya Nkana yale, unaelewa? Mi burudani kabisa, moyo wangu umekaa sawa. Lakini wewe nikija kwako, muda wote utakuwa umeninunia kwa sababu una magomvi na mimi. Kwa hiyo Simba mimi ni sehemu ya maisha. Kwenye maisha yangu pati kubwa sana nimeiweka Simba. Na ndio maana mimi Simba always inapokuwepo, unaelewa? Ninapokuwa na uwezo hata wa kwenda nje ndaenda, lakini kama sina uwezo, ninapokuwepo Simba kwa Mkapa, huwezi kumkosa Nyami Simba, yupo pale.
Utanenepeana wiki hii.
Vibaya mno, tegemea kuniona tena nimefutuka.
Hebu mzungumzie kocha Roberto Oliveira.
Nimevimba.
Ni kama kwenye michezo kadhaa iliyopita wanasimba mlikuwa mnamkataa hivi. Leo vipi?
Kocha Roberto kushirikiana na Mgunda, naona taratibu taratibu ataanza kuzoea jinsi ya kupanga squad yake, japo naona kidogo anapata shida kidogo kwenye mabadiliko, unaelewa eh? Lakini nina imani kadri ya muda unavyozidi kwenda, unaelewa, ataelewa wachezaji wake, atawaelewa. Akishirikiana na Mgunda, Pep Guardiola mnene, wanaweza wakakaa sawa wakaelewana, na baada ya hapo nafikiri ni matokeo mazuri zaidi tutayapata. Simba tuna wachezaji ambao wanahitaji kuwa na muunganiko mzuri, unaelewa eh? Na wale wachezaji nategemea ni uwezo wa kocha kutambua kwamba nikifanya sabu nikimtoa fulani ni nani atakuja mbadala wake akaperform vizuri au akaperform zaidi ya fulani, unaelewa? Kwa hiyo huu ni uwezo wa kocha, unaelewa? Yote kwa yote ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Unajua hao wenzetu ngozi nyeupe mara nyingi wanakuwaga wana ubishi ubishi fulani, ila kama ataenda na sawa na Mgunda, kumsikiliza Mgunda, wakakaa wakashauriana, tutegemee kuwa na kocha ambaye atakaa kwa Simba kwa muda mrefu zaidi na kutugea matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote, umoja wake yeye na Mgunda ndio utampa mwanga wa kukaa zaidi ndani ya Simba.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.